Tuko na Banana Zorro, au sio bwana, mmoja kati ya legend ambao wanafanya vizuri sana na bado wanaendelea kufanya vizuri na wanaendelea kupaisha muziki wa Bongo Flava. Tuko naye hapa leo na tunafahamu kwamba siku ya Ijumaa Banana Zorro aliheshimishwa katika jukwaa la Bongo Flava Honors na alipewa tuzo kama ambavyo imekuwa ikifanyika na viongozi wa tamasha hili hapa la Bongo Flava Honors akiwepo Sugu. Sasa leo tuko naye hapa na anatuelezea kuhusiana na namna ambavyo aliheshimishwa, alilionaje tamasha, alionaje mwitikio wa watu ambao walikuja kwenye show yake siku ambayo anaheshimishwa kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors. Banana Zorro.
Eh bwana, kwanza cha kwanza iko kitu kimoja. Unajua hii show ni platform ni kubwa sana. Hii platform ni kubwa, na katika ukubwa wa platform hii ni pia unaweza kukutana na watu wengi ambao hatujaona siku nyingi, watu wamefuatilia game, tumetoka nao mbali. Wakati tunaanza muziki wametupokea vizuri kwenye industry, wametushabikia wakiwa wao pia wadogo, sasa hivi wanakuwa ni mafaza unawaona. Na nimefurahi sana kwa sababu ujue kupiga original songs zaidi ya masaa mawili ni jambo zuri sana. Tunafanya makava, tunafanya madude kibao, lakini mimi mwenyewe pia imeni-inspire zaidi kukaza, sababu nimekwambia na nyimbo zaidi ya 170 studio. Nafikiri nafikia nyimbo 300 anytime soon kutokana na show ya leo peke yake. Yeah.
Na nimeona umetuonjesha nyimbo zako mpya, tutegemee zinatoka lini?
Very soon, very soon. Kwa sababu tuna collab na nyingi na hawa ma artist wengine ambao wanafanya vizuri zaidi sasa hivi ambao siwezi kuwataja majina, lakini unajua ma artist wengi ambao sasa hivi wapo katika management inakuwa kitu kimoja, kwa maana hata unapo record naye inakuwa lazima usubiri utaratibu. So like we can't mention, we can't say when are we going to start releasing, lakini we are doing very good na tuna record big songs with big artists in the industry right now. Yeah.
Daiwaka, una lipi la kuambia? Wao wamethubutu kukupa tuzo clown ya kukuonesha kwamba we ni bora katika muziki huu, wewe una historia kwenye muziki huu, wamekutunuku. Una lipi la kuambia?
Thanks for the love. Na vitu kama hivi kuwa appreciated nyumbani ndio vinatuongezea nguvu sisi vya kufanya vizuri zaidi. Miziki ya miziki continue.
Unajua bwana, kwenye maisha kuna watu wanapenda sana kazi zao, ikiwepo mimi hapa jamani. Kuna watu wanapenda sana kazi zao. Sasa za ndani bwana tumezipata kwamba Banana Zorro ni mmoja kati ya wasanii ambao yani kichwa chake muda wote kinafikiria muziki tu. Yani it's all about music. Yani hata mapenzi yeye hafikiri sana. Yani mapenzi yameapa asilimia chache sana katika maisha yake, lakini asilimia kubwa ya maisha yake anafikiria sana kuhusiana na muziki. So yuko hapa anatuelezea kuhusiana na hili. Ni kweli ndugu yetu Banana Zorro kwamba wewe mapenzi umeweka kushoto sana, unawaza tu kuhusiana na muziki?
Muziki ni kazi na kazi ndiyo ugali, na lama tutafute ugali. Umenisoma bwana? Kwa the end of the day lama tutafute ugali. Umeelewa? Kwa maana kwamba nyumbani lazima mambo ya mazuri, watoto wa enjoy. So like it's not like mimi napenda sana kufanya kazi. Nikwambia mpaka leo hapa nimefika mpaka nime travel kilomita 1500. Yeah, just like that.
Nakumbuka juzi pia ulishindwa hata kuingia kwenye interview kwa ajili ya travel.
I'm traveling a lot, man, and I'll be traveling again leo. Baadaye hapa I'm traveling again.
Wewe ni mwanamuziki wa live band ambaye unasafiri sana kuliko hata wasanii wa Bongo Flava.
Sio mwanamuziki wa live band ambaye nasafiri sana. Mimi ndio mwanamuziki wa Bongo Flava nasafiri zaidi. Umenisoma bwana? Ya, nasafiri zaidi kwa sababu ukiangalia generation yangu ambayo nimetoka nayo mbali katika muziki, wengi ni wapo tu wanalalamika lalamika tu kwenye mitandao. Oh, mimi nimeonewa, mimi nimeonewa, nyumba yangu sioni. Lakini sisi tunasema hatuombi kazi, tunaonesha uwezo wa kazi, tunapata kazi. Kwa sababu uwezo ndio unaozungumza. Sio kwa sababu watu tunakujua, tunakupenda, handsome boy, unajua kuimba nini, lakini okay, tukikupa kazi utafanya. Kwa malejendari wenzangu, tuache kulalamika, tupige miziki.
Na hiyo ndo tafsiri ya mama watoto kukuona wewe unapenda sana kazi kuliko kupenda mahusiano ya kimapenzi dhidi yako na yake.
I am hustler. Mimi ni hustler. Money. Lazima tutafute pesa, tupate pesa. Yeah. Miziki ya miziki, continue.
Majibu yako yanatosheleza kabisa kuona kwamba unataka kutoka hapo tulipo uendelee na shughuli zingine, na mimi sina budi ya kukuruhusu utoke uende ukafanya shughuli zingine ambazo kimsingi zinasherehesha siku yako ya leo.
This is my good brother and my good friend, and we roll together all the time. After here we have gonna have after party.